Tunakwenda na timu 4 katika michuano ya kimataifa. Ukiondoa Simba na Yanga ambazo zina nafasi ya kwenda kushiriki huko, kuna timu zingine mbili lazima zitapata nafasi ya kwenda kushiriki kimataifa. Tunaweza tukasema zinaenda kushindana, kwa sababu natolea mifano mingine ya ligi za hapa hapa Afrika. Afrika Kusini walikuwa na zaidi ya timu moja kwenye hatua ya makundi ya michuano yote, ligi ya mabingwa pamoja na shirikisho. Misri halikadhalika, Morocco, tutataja ligi bora, si ndivyo? Halikadhalika tukienda Morocco nimetaja tayari, Tunisia nafikiri, Misri tayari. Nafikiri hao ndio mataifa ambayo yana ligi bora. Kongo kidogo ametetereka hivi karibuni, lakini pia huwa anatoa zaidi ya timu moja katika hatua ya makundi na hata hatua ya robo fainali. Sisi tunaweza tukagaranti hata kuwa na hizo timu za kuweza kutoa ushindani hata kutoka kwenye knockout ya hatua ya kwanza kwenda hatua inayofuata, kama ambavyo biashara walituonjesha, kama ambavyo Namungo alituonjesha, licha ya kwamba nafikiri misimu ilikuwa na mambo tofauti kwa misimu inayokuja, kwa namna ambavyo ligi yetu inamalizika namna hii.
Mimi binafsi mimi sioni yani ukimtoa Simba, ukimtoa Yanga, ukimtoa na Azam, sidhani kama kuna timu nyingine ambayo inaweza ikaenda ikatoa competition kama zinazotoa timu zingine. Ushahidi ambao tulionao au ambao tumeushuhudia na kuona ni ushahidi wa Namungo. Namungo of course kajitahidi sana kapita, lakini katika hatua ambayo alifikia aliingia mpaka hatua makundi Confederation, lakini hakufanikiwa kupata hata goli hata hilo moja. Huo ndio uhalisia ambao uliopo. Hata Young Africans pia naye aliingia kwenye hatua makundi, lakini kutokana na sababu ambazo wengi wanazieleza kwamba kikosi kikukamilika, kuna mambo ya hivi, sijui pre-season haikuwa bora, msimu
Unazungumzia msimu wa mbali sana.
Hiyo ya makundi, hiyo ya juzi alitoka knockout ya kwanza kabisa.
of course ni knockout ya kwanza. Kwa hiyo ukiachana na Simba, ukiachana na Yanga pia, ukiachana na Azam, timu zingine zilizobakia hazina uwezo huo, kwa sababu timu zilizobakia zote hazina, tunasema financial stability hazina, kwa sababu wao binafsi hawa, yani financial stability wao hawana.
Kwa hiyo
Ukiacha Simba, ukiacha Yanga, hawana uwezo wa kifedha, yani fedha zao wao wanasubiri mpaka wachangishane.
hawana uwezo wa kifedha.
Na ukiangalia hatua za katika hatua ambazo zinafuata za juu zinahitaji sana utumie pesa ili uweze kufanikiwa kwenda juu, kwa sababu hatua za makundi kama unakumbuka biashara tulimuona alikuwa anataka, alishindwa hata kusafiri tu kwa sababu ya alikosa pesa kwenda ya kwenda. Anasafiri game saa 10 anatoka leo Tanzania afike saa 7 afu ajiandae game na saa 10 kweli. Huo mpira wapi uliuona? Kwa hiyo sometimes ni financial stability pia zinaweza zikachangia ligi yetu kutokuwa bora na kuteteleka pia. Lakini mimi binafsi naamini kama hii ligi ukiweka uwekezaji mzuri, watu wakawa wanalipwa vizuri, of course kuna baadhi ya timu zinaweza zikajipambanua sana, zikasajili quality player ambao wanaweza kaleta competition kwenye ligi yako na ligi yako.
Na katika usajili hapo ndo kumekuwa kisanga kikubwa pengine katika kimataifa.
10%.
10% nayo, lakini pia hata ule usajili wa zimamoto ukitazama, ama mara nyingi imekuwa mpaka ligi ikishatamatika ndio viongozi ama benchi la ufundi linatoa ripoti yake kwa ajili ya kufanyaje, ya kutafuta wachezaji. Ligi zimesimama, scout wanakwenda kufanya na kuwa
Haiko nzuri.
haiko nzuri sana.
Unachokizungumza,
Na tunatazama sasa hivi wenzetu kule barani Ulaya, unaona kabisa tetesi, huyu anahusishwa kwenda wapi? Erik ten Hag anasema kwamba mimi namtaka fulani, namtaka fulani, namtaka fulani, ama nataka wachezaji wa aina fulani. Kwa hiyo ligi inaendelea, kuna nafasi kubwa ya kuwatazama wale wachezaji, namna performance, hali zao za kiafya na kila kitu, inakuwa ni vizuri kumtazama kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao. Lakini sisi ligi imeisha 10% kwamba mtu anakupigia simu na mchezaji wangu naomba bwana ufanye nafasi.
ndio maana nilikuwa nasemaje, unachokimaanisha Wastara, sisi tuna tabia moja ambayo si nifanishe na kiumbe gani, lakini tabia yetu moja ambayo tuko nayo ni kwamba sisi tukishika moja mpaka liishe. Hatuna kitu ambacho tunasema mgawanyo wa madaraka ama mgawanyo wa majukumu.
Ni kweli
Hatunaga plan B of course, tunaamini kwenye
Yaani sasa hivi ligi inaendelea, kuna watu wanafanya team analysis, kuifanyia timu yenyewe analysis, sisi tuna udhaifu wapi, alafu muda huo wanapeleka kwenye hiyo scouting department, kama ipo kama haipo, hata hiyo kamati ya usajili inapewa kabisa, jamaa, tunavyoona msimu unavyoenda udhaifu wetu ni huu.
scouting
Hawasubiri ligi ishe. Ligi ikiisha unaenda tayari ushapata hadi aina ya wachezaji unaowataka na ushajua wanapatikana wapi, Unaenda kukamilisha deals.
au Au kuna namna moja kwamba kuna wakati mwingine usajili haulipi. Tunasema usajili ni gambling, lakini unapofanya ama unapokosea katika kusajili, sio kwamba umekosea yule mchezaji sio bora, ni bora, lakini katika mfumo ama falsafa ya timu mchezaji afanyeje, hafiti. Kuwatoa sasa wachezaji, useme uwauze ama uwapeleke kwa mkopo sehemu ili wewe upate wachezaji wengine, nako imekuwa kisanga. Mtu atakaa wachezaji wale ataenda atawatema wote, sio kwamba kuwauza, sio kuwatafutia wateja wakati ule, inakuwa ni
Wachezaji wengi wa Tanzania wauziki.
Shida sio wauziki, unajua sometimes sisi tunasajili kwa mihemko, yani tunasajili, hatusajili kwa uhalisia ambao tunao, tunasajili kwa mihemko.
shida hapo.
Tukisikia mchezaji fulani kaifunga Yanga au kaifunga Simba au mchezaji fulani kacheza vizuri mechi dhidi ya Yanga au Simba, sisi tunataka kumsajili ili umkomoe mwenzio asiweze kupata saini ya yule mchezaji. Hatuangalii statistic, hatuangalii technical, mwalimu anataka nini. Unajua viongozi wa klabu zetu hizi wanasajili kwa wao wanachokihitaji.
Haya, tutakuja kumalizia kidogo hapo. Nikwambie tu kwamba hiki ni kipindi cha pili ndani ya Sports 120. Tuko vizuri kabisa na CRDB. Huu mjadala haujatamatika kwa maana hauwezi kutamatika hivi karibuni. Unaweza kuendelea kuwepo siku hadi siku ili tuendelee kuangalia nini ambacho tunaweza tukafanya ili ligi yetu iendelee kuwa bora na kuweza kuboresha kile ambacho tunadhani hakijaboreka mpaka hivi sasa.
Katika hekaheka.